Sehemu yetu ya nne ya simulizi Mwiko wa Mapenzi inaanzia mnamo tarehe 12 mwezi wa 7, usiku wa mwezi mpya. Anga lilitanda na mawingu mazito kana kwamba ardhi inajiandaa kulia. Ndani ya nyumba ya kina Rehema, moto mkubwa uliwashwa katikati ya uwanja, ulizungukwa na pande za kuku weusi waliokatwa vichwa, damu zao zikiendelea kuchemka juu ya mafiga ya tambiko. Bi Bahati, mama wa Rehema, aliongoza maandalizi ya tambiko kwa sauti nzito. Alivalia mavazi ya majivu na shanga za mifupa. Ndugu zake wawili walikuwepo, Musa na Hamida, wakivaa kofia nyeusi zilizowekwa alama ya mviringo wenye midomo ya nyoka. Rehema alikuwa ndani ya chumba akipiga kelele za maumivu. Tumbo lake lilikuwa limevimba kwa kiwango kisicho cha kawaida, kama liko tayari kulipuka. Mikono yake ilifungwa kwa kamba za ugoro na midomo yake ilichorwa kwa inu wa usiku. Sadiki alisimama nje ya mlango wa chumba hicho akiwa ameshikilia hirizi aliyopewa na mzee Rashidu. Alikuwa hajala siku mbili, hakuweza kulala, hakuwa na amani, hakujua afanye nini. Kila dakika ilipita kama saa.
Usiku wa saa 8, ghafla upepo mkali ulianza kuvuma. Miti ilianza kupasuka. Mbwa waliokuwa mbali walianza kubweka kwa nguvu. Kuku wakaruka bila mpangilio. Rehema alianza kuhema kwa nguvu. Kisha alilia kwa sauti tofauti, sauti ya kiume, nzito, iliyokuwa ya baba yake. Niko tayari kurudi. Mwili wangu upo. Damu yangu iko tayari. Fungueni lango. Bi Bahati alipiga yowe la kichawi kisha akasema, Sadiki, ingia ndani sasa. Chukua mtoto, ni jukumu lako. Kama hutafanya hivyo, wote tutakufa. Sadiki aliingia ndani ya chumba kwa hofu. Mwanga wa mshumaa ulionyesha tumbo la Rehema likiwa na alama nyekundu, kama nyoka aliyejizungusha mara saba. Macho ya Rehema yalikuwa meupe kabisa. Alikuwa anazungumza kwa lugha ya kichawi. Wakati huo huo, sauti ya mzee Rashidi ilisikika akipiga kelele kutoka nje. Sadiki, ikiwa mtoto atazaliwa ndani ya duara la damu, roho ya baba yake itarudi kama kivuli cha kisasi. Mwanguani mtoto huyo nje ya mduara kabla hajavuta pumzi ya kwanza. Sadiki alikuwa amesimama kati ya uhai wa mke wake na hatari ya mtoto ambaye hakujua ni nani hasa. Alipoona kichwa cha mtoto kinaanza kutoka, aliinamia, na kwa mshangao, mtoto huyo hakuwa kawaida. Ngozi yake ilikuwa na madoa na kijivu, macho yake yakiwa yamefunguka tangu tumboni. Sadiki aliogopa, lakini kabla hajachukua hatua, mama mkwe wake akamvamia na kusema, mwachie, usivunje tambiko, utatufanya wote tuangamie. Sadiki alipambana naye, aliitupa mbali, kisha kwa ujasiri alichomoa hirizi yake na kuiweka juu ya mtoto. Giza lilizima, vumbi lilipaa ndani ya chumba, dirisha lilipasuka, kisha sauti nzito ililia, no! Mwanga ulirudi, lakini Rehema alikuwa hoi, alikuwa hajitambui, akivuja damu nyingi. Mtoto alikuwa kimya. Sadiki alishindwa kuelewa kama ni hai au la, lakini alipochukua hirizi na kuiondoa juu ya mtoto, mtoto alipiga kelele ndogo ya kawaida ya binadamu. Sadiki akalia kwa mara ya kwanza kwa furaha, lakini furaha hiyo haikudumu. Wakati Sadiki akimshika mtoto kwa mikono yake, ndugu za Rehema walivamia chumba kwa hasira. Waliamua kumshambulia. Musa alimshika Sadiki kwa nguvu na kusema, umevuruga tambiko, umeharibu kila kitu, sasa wewe ndiye malipo. Wakaamua kumtoa Sadiki nje kwa nguvu ili afanyiwe sadaka ya damu. Lakini kabla hawajamtoa mlangoni, sauti ya Rehema ilisikika ikiwa tofauti, ya mwangaza. Acheni mume wangu, nyinyi si ndugu zangu tena. Walishutuka wote. Rehema alikuwa kasimama akiwa amevaa kitenge chake cha ndoa, macho yakiwa ya kawaida, sauti imetulia. Kwa mara ya kwanza alikuwa sawa. Rehema alichukua mtoto wake na kusema, roho ya baba yangu imepumzika, sina deni tena kwa familia hii ya damu. Sadiki na Rehema walitembea nje ya nyumba hiyo, wakitembea kwenye mavumbi ya mapambazuko, wakiwa wamebeba mtoto wa giza aliyebadilika kuwa mwangaza. Nyumba yao, nyumba ya familia ya Rehema ilianza kutetemeka.
Kisha ikateketea kwa moto wa asili, na wote waliobaki humo walipotea kwenye moshi wa milele. Mwisho wa sehemu ya 4. Itaendelea sehemu ya 5. Katika sehemu inayofuata ya 5, Sadiki na Rehema waanze maisha yapya ya jificho. Mtoto wao aanze kuonyesha vipawa vya ajabu vya kiroho na vita. Mizimu ya zamani ya familia ya Rehema ianze kuwafuata. Sadiki atajifunza kuwa bado kuna sehemu ya laana haijavunjwa kabisa.
Kwa simulizi drama, naomba usisahau kuonyesha sapoti yako. Gonga like na subscribe hapa Tytan Films. Kila like, kila subscribe inatusaidia kukuletea kazi bora zaidi. Asante kwa kutuunga mkono. Tytan Films, tunakuwa pamoja na wewe.